Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Wakati fulani fujo zikitawala na kushamiri katika mkoa, inawezekana ikawa ni dosari mojawapo ya uchaguzi kutokuwa na huru na haki. Lakini bado kuna wafuasi kadhaa ambao wanalazimishia uchaguzi uonekane una doa la kutokuwa na amani. Kuna wafuasi wengine jana walikuwepo kwenye ofisi ya mkurugenzi wakiwa wameongozana, wameambatana, wamekuja kwa makundi yao wakiwa wametumwa na vyama vyao, na walitanguliza wanawake tu waliopanga kuja kulia kwenye ofisi ya mkurugenzi, kuvua nguo zao ili wawe uchi kwenye ofisi ya mkurugenzi. Lakini sisi tulisema waacheni wavue nguo, waacheni wapige kelele. Ni jukumu letu na jukumu la mkurugenzi wetu ambaye ndiye msimamizi wa masuala ya uchaguzi kuwapa taaluma katika malalamiko yoyote yanayohusu kuenguliwa kwa wagombea wao, wakalalamike Tume ya Taifa ya Uchaguzi au waende mahakamani. Ninayo furaha kuwaambieni kwamba baada ya kuelewa somo lile, waliondoka kwa amani kwenda kuungana na wafuasi wao na vibaraka wao. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba nilikuwa na hesabu masaa. Nilikuwa na hesabu masaa kwa sababu haiwezekani mtu akaja kwenye ofisi akapiga kelele, halafu mimi kama mkuu wa mkoa nikamtazama kama ngedere anayenipigia kelele mlimani. Nataka niwape tahadhari hii waandishi wa habari kwamba nilikuwa na hesabu masaa. Masaa yangetimia yale ambayo tumekusudia kuyatimiza, basi wangekwenda kuwasimulia vizuri kama wangepata hiyo fursa, kilichowakuta na walichokiona. Niendelee kuwaasa sana kwamba sisi viongozi wa mkoa wa Mbeya, muda wa kubipiana bipiana ulikwisha kwisha. Kwenye hizi chaguzi hatuwezi kuruhusu hata kidogo mtu akabipu kidogo akatarajia mimi nisimpigie. Naomba niwape tahadhari kwamba yoyote aliyejipanga kwa ajili ya kuvuruga na wale viongozi wanaowatuma watanyakuliwa kama ndege za kivita na wataumia na hawatakuwa na hamu tena ya masuala ya uchaguzi kwa mwaka 2020. Wananchi wa Mbeya wamechoshwa na masuala ya fujo. Na wananchi wa Mbeya hata tukisimama wote hapa tukawauliza ni wagombea gani wanavuta mabangi hapa, watawataja tu na kuwaona. Sasa bangi unayoivuta nyumbani kwako isiwe hatari kwa maisha ya mwingine. Kama umeshiba bangi, vyombo vya dola vitakushughulikia. Nafikiri mnanielewa vizuri, wavuta bangi ni nani na bangi inapatikana wapi na wanajua inauzwaje. Kwa ndugu zangu wanahabari, niendelee kuwasisitiza kwamba mambo yote yatakwenda na yatakuwa shwari. Lakini vile vile kuna kauli ambazo pia ukiziangalia vizuri zinahatarisha mahusiano kati ya watumishi wa umma na serikali. Wapo watu wanaosema mmekaa miaka mingi sana, hamjalipwa mishahara, hamjapandishwa mishahara, hamjafanya hivi na hivi. Mishahara anayelipwa ni mtumishi wa umma, na kuna taratibu za mtumishi wa umma anapokuwa hajaridhika kwa kitu anachokipata. Ninayo furaha kusema kwamba watumishi wa umma wanaielewa na kuiunga mkono sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika hali ya kawaida hata ukilipwa milioni 10, kama hakuna hospitali, kama hakuna huduma za afya, kama hakuna barabara, kama hakuna miundombinu ya afya ya miundombinu ya barabara mizuri, kama hakuna shule, kama hakuna vyuo, kama hakuna ulinzi na usalama wa raia, mishahara utakayolipwa bado itarudi na itakuwa na gharama kubwa ya kujihudumia mwenyewe, na mwisho wa siku itakuwa ni mshahara hewa badala ya kuwa ni mshahara wenye hewa. Leo kama hakuna hospitali zetu hapa mikoani, mtu atakayeugua ugonjwa wa kawaida inabidi aende Muhimbili. Sasa gharama za kwenda Muhimbili kwa mshahara unaopata, ndio maana rais huyu tuliye naye sasa na ambaye pia ni mgombea akaamua kuanza kujenga vituo vya afya na hospitali sehemu nyingi ili kuhakikisha huduma za watumishi Na wale wananchi wote zinakuwa katika hali nzuri. Ndugu zangu wanahabari, wananchi wote wa mkoa wa Mbeya tarehe 28 wameahidi jambo lao, na kama wameahidi jambo lao, ninyi waandishi wa habari mna jukumu kubwa sana la kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kuhusu kutokufanya fujo, kuhusu kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, kuhusu kuwa na utulivu na ustahimilivu wakati matokeo yanahesabiwa na baadaye kutangazwa. Lakini jambo langu la mwisho nalotaka kuwaelezeni, jukumu la kutangaza matokeo ya nani mshindi, nani ameshindwa, si jukumu la mkuu wa mkoa, si jukumu la mkuu wa wilaya, ni jukumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina watumishi wake kutoka ngazi za kituo cha kupigia kura mpaka ngazi ya taifa. Hao ndio watakaokuwa na jukumu hilo la kuhakikisha mtu aliyeshinda, mtu aliyeshindwa anatangazwa aliyeshinda kwa maslahi ya wapiga kura wake. Sisi kama viongozi wa mkoa, jukumu letu ni kuhakikisha baada ya matokeo pia amani inatawala. Amani inatawala. Usije na matokeo yako, subiri matokeo yatakayokuwa yamehesabiwa na kuwekwa kwa pamoja.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.